Wapi kaka zangu mimi sasa mambo ni mengi, au ndo mziki wa sasa hivi kidogo nyinyi mmeamua muupumzishe, una vitu vingi.
Oh, ilikuwa ni shughuli tu za kijamii au tuli kidogo Deso alikuwa kidogo nje kidogo ya nchi, Pingu akawa ndani na sometimes naye anatoka. Kwa hiyo kuna kipindi tulifanya break kwa ajili ya majukumu ya kifamilia. Ya hicho ndo kikubwa, japokuwa kuna mengi tunaweza tukaongea juu ya hapa, lakini kikubwa ni hicho tu, majukumu tu ya kifamilia. So sasa hizi tunashukuru Mungu ya maisha, mambo yote yako sawa. So we are together again and we will never stop again yani, yeah.
Juzi kati nilipita Instagram nikakuta Moni Centrozone aliposti akasema kwamba mapromota sasa hivi acheni kutuchukulia poa. Masala ya kunipigia unasema wai show mimi nije kujibrandi, mimi hizo sasa hivi sitaki bwana, mimi nishajibrand sana, nataka hela. Hivi kipindi kile ulikuwa kuna uwezo wa kumwambia promoter kwamba bwana mimi sasa hivi sitaki show, mimi nipe hela?
Unaanzaje kwanza kipindi hicho Pingu, unaanzaje kwanza? Sababu muziki tulikuwa tunakula kwa ajili ya show.
Haiwezekani.
Sasa hizi sometimes muziki tunakula kwenye platform, hata show nisipofanya mbaba.
Yama.
Kwa hiyo sasa hizi ndio maana watu wamekuwa na nguvu, wanaweza kusema bana nenda na show yako. Ndio maana mapromota wamepungua sasa hizi. Ukinigusa tu utasikia wengine, utasikia milioni 50, milioni 20, milioni ngapi. Zamani lakini unakuta mtu anaandaa show, anapata mapato milioni 20, 10, 15, lakini wanapewa laki 2, laki 3, laki 4, laki 5. Yeah, ndio
Unajua zamani pia mtu unalilia ujue kupanda kwenye stage.
yeah.
Tofauti na sasa hivi. Sasa hivi huwezi kulilia kupanda kwenye stage.
Yeah.
Zamani mtu unaona kabisa kuna show kubwa pale inafanyika, dai bwana, Deso tukalipia hela bwana tupande kwenye stage ili mjitangaze.
Yaani unawalipa wenye show ili wewe ufanye show.
Sure.
Hivyo zamani hiyo, lakini
Bana, shughuli ilikuwa acha tuitwe Pingu na Deso, tutulie kidogo, chawa wa mama na mama yetu tunajua yuko pale vifaru.
mpaka tunafika hapa, acha tuite Pingu na Deso.
Ni kitu gani ambacho Pingu na Deso wakikaa kwa pamoja wakiangalia kilikuwa kinafanyika zamani, kwa sasa hivi kama vijana hawavipitii kabisa, ukiachana na hii ya kulipia show?
Mimi ninavyoona vitu ambavyo hawavipitii, kipindi sisi huwezi kuingia studio kabla hujafanya mazoezi, na huwezi kuingia studio kabla hujakuwa na nyimbo. Sasa hizi unaweza kukuta mdundo studio, alafu unamwambia producer nipe mdundo basi, alafu unatungia juu ya mdundo. Umeona eh? Kwa hiyo sasa ndio maana miziki iliyopita inaishi mpaka leo, kwa sababu ulikuwa mwanamuziki, msanii, artist anaandika kuanzia nyumbani, ajua hata mdundo utakuwaje. Kwa sababu ulikuwa ukitokea studio, kwa mfano labda uende kwa bwana kinywele kimoja enzi hizo, bwana Majani, afu una nyimbo anakuambia unataka mdundo ili iweje, anambia akusikilize, unafanyeje kwanza? Kwa
Producer atakuwa akufuate. Yaani lakini sasa hivi ujue producer anamfuata msanii ujue.
msanii anamfuata producer, I mean.
Msanii anamfuata producer.
Kwa
Zamani producer zamani anamfuata msanii.
ameimbaje yani, anamfuataje kwenye kodi zake?
Ameimbaje kodi zile lazima azipate.
Lakini sasa hizi vitu ambavyo hawapitii.
Rahisi tunarahisishiwa sasa hivi.
Hizi mpaka kuna siku nilishangaa eti nilimuona Beka kwa nyimbo mpya tuliyofanya. Beka naye ana uzazi upya kidogo. Kaandika eti kitu kwenye pale kwa pale eti kwenye simu, afu anasoma hivi kwenye simu. Dai bana, nikaona hii kweli digital.
Vitu vimebadilika.
Baba.
Wakati weze baba tumetoka na michoro nyumbani.